Faru huyo jike ambaye anapatikana katika hifadhi ya Ngorongoro amepewa jina la Fausta. Kwa sasa tayari amegonga umri wa miaka 55, ambapo uongozi wa mamlaka ya hifadhi hiyo umeanza mkakati wa kuandaa utaratibu maalum wa kumuona faru huyo ambaye ni fahari ya Tanzania.
Kwa hiyo bado tunaendelea na utafiti wetu, na utafiti utakuwa na maana tu tukitoa matokeo yatatusaidia kuhifadhi faru wengine. Lakini vile vile kwa sababu watu wakija wanaulizia, tunasikia kuna faru mzee sana kuliko faru wote duniani na wanataka kumuona. Sasa tunataka kuanzisha utaratibu wa kumuona kwa gharama na ili tuweze kupata fedha za kuendelea kumhifadhi.
Kutokana na umri wake, Septemba 2016 mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ilifikia uamuzi wa kumhifadhi Fausta katika banda maalum baada ya kuanza kushambuliwa na wanyama wakali wakiwemo fisi na mbwa mwitu, hali ambayo ilimsababishia vidonda mwilini mwake ambavyo kwa sasa vinaendelea vizuri.
Faru akiwa kwenye mazingira yake halisi anaishi miaka 35 mpaka 40, lakini huyu leo tunazungumza zaidi ya miaka 55. Kwetu sisi tunaona ni sifa kubwa sana, kwani ni eneo ambalo tumebarikiwa kuwa na faru mzee kuliko faru wote.
Vidonda vya awali vilivyosababishwa na kuumizwa na wanyama wengine kama fisi vimepona kabisa. Sasa hivi vidonda vingine unavyoviona vimejitokeza vidogo vidogo, hivyo vinakuwa tu viko juu ya ngozi.
Hata hivyo, licha ya umri huo mkubwa, Fausta anatajwa kutobahatika kupata mtoto hata mmoja, na kwa mujibu wa wataalamu, pengine hii ni sababu ya faru huyo kuwa na umri mkubwa namna hiyo.